Hiki kwa mfano kinatumikaje katika kumfundisha mtoto? Maanake tunasema mtoto huyu anatakiwa awe, sio kwamba tunamfundisha hesabu, sijui ni mambo magumu magumu.
Sawa sawa.
Sasa hiki kwa mfano hapa, hiki kinatumikaje?
Asante. Tunapozungumzia hawa watoto wa umri huu miaka 5 kushuka chini, tunazungumzia moja kwa moja tunawafanyia uchangamshi wa awali. Sawa eh? Early stimulation. Sasa ukiangalia kitu kama hiki hapa ni kitu kinachotokana na kazi ya sanaa. Kwenye utengenezaji tunasema mlezi yule wa watoto anakuwa anatengeneza akiwa yuko na watoto pale, wakiwa wanashirikiana. Kwa hiyo anaweza kumwambia sasa hivi naomba niletee kidude hiki, mtoto anakileta. Kwenye kuvitumia hivi hapa tayari kwanza wanakuwa wanazungumza. Sawa eh? Wakiwa wanazungumza pale tayari kuna lugha, mtoto anakuwa anajifunza lugha, anapata misamiati tofauti tofauti, sawa eh? Kwa hiyo kwenye eneo la lugha tunakuwa tunafanyia mchangamshi wa awali. Sawa eh? Alafu pia hivi vitu vinakuwa na weight ndogo, vingine vidogo vidogo, kwa hiyo tunakuwa tunamfanyia mchangamshi wa awali kwenye misuli yake midogo midogo. Kwa hiyo kwenye ile engo ya physical development tunakuwa tunamfanyia mchangamshi wa awali. Pia tunakumjengea udadisi, kwa sababu hichi kinaanza na swala la kuvuta taswira, imagination, kwamba tunajenga ni nyumba, anakuwa na taswira ya nyumba. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza hapa tayari mtoto tunakuwa ule uwezo wake wa kufikiri, kwa anavuta taswira nyumba ikoje. Sasa hivi tunaenda kuwezeka paa. Kwa hiyo ule uwezo wake wa kufikiri unakuwa kiwango kikubwa. Wakati huo tayari kuna kijamii, kwa sababu yuko peke yake, yuko na mlezi, mtoto na mtoto. Kwa hiyo kule social interaction tayari tunakuwa tunamfanyia uchangamshi wa awali kwenye engo hiyo hapo.
Okay.
Naam.
Aha, sawa. Ehe, na hapa hivi hapa ninavyoona
Sawa.
navyo vinamsaidiaje mtoto?
Hivi hapa tunaita ni puzzle. Sawa. Puzzle ipo pale kwa ajili ya kuitatua, ni kama challenge, changamoto ambayo tunaipatia kwa mtoto aweze kuchochea kiwango chake cha kufikiri. Ukiangalia hapa vipo vizibo vyenye rangi tofauti tofauti, na wakati huo tuna container glasi ambazo zipo zimekuwa wekea lebo ya rangi husika ambayo inatakiwa iingie humo. Sasa inategemeana na kiwango cha makuzi cha mtoto. Sawa. Kama mtoto anakuwa bado mdogo, lengo tunakuanza kwanza apate kutambua rangi. Apate kutambua hii rangi ni nyekundu, apate kutambua hii rangi ni ya blue, hii ni ya njano. Kwa hiyo kama anakuwa bado hajafikia ule wango uwezo wa kusoma hata kungamua kwa matamshi kusoma, tunakuwa tumwekea sample ya vizibo katika kila container. Yeye anatakiwa achukue kizibo ambacho kilikuwa kimesambaa hapa, atambue ni kizibo cha rangi gani. Mathalan kizibo hiki unaambia, aha, kizibo gani hicho? Ni chekundu. Ehe, kinataka kiende kwenye container gani? Jekundu. Haya, container lenye vizibo vyekundu ni lipi? Kwa hiyo ataanza kufikiria, atatizama, atatizama pale atakapong'amua kwamba container lenye vizibo vyekundu ni hiki hapa, tayari tunakuwa tutambua kama huyu mtoto ameshaanza kutapata kutambua rangi na kugundua kwamba je, na container ambayo inatakiwa lipokee vizibo vyekundu ni hili hapa. Kwa hiyo kwenye uwezo wake wa kufikiri pia tunakuwa tunamfanyia uchangamshi wa awali. Sawa, pia hivi vizibo uzito wake ni mdogo mdogo, kwa hiyo tunasema ile uwezo wake wa misuli midogo midogo unakuwa unafanyia uchangamshi wa awali. Huyu mtoto hata baadaye kuja kumfundisha kuandika hauwezi kutumia nguvu sana kwenye kuumba herufi, kwa sababu umeshamfanyia uchangamshi wa awali kwenye misuli yake midogo midogo.
Pia wengi wanakuja hapa kwa ajili ya coping skills, jinsi ya kutatua matatizo yao. Ehe, nawapa elimu kuhusu afya ya akili. Wengi hawana hiyo elimu na hawajui hata dalili za matatizo yao. Kwa wengi nawaelekeza, kuna wanaokuja ndani kwa ajili ya individual counseling. Kwa hiyo nimepata watu wengi.
Lakini umri wanaokuja je?
Aha, kuna wale wa sekondari, kuna kama hao waliomaliza form 6 washakuja baadhi. Kuna issues za wanagombana na wazazi kuhusu kuchagua kozi, yeye anataka asome hichi, mzazi anataka sheria, mzazi anataka hivi. Kwa hiyo unakuta hao wanapata shida. Pia wapo watu wazima kuanzia miaka 40 wapo wanaokuja. Yaani ninaona kama ni rika zote kasoro watoto. Ehe, ila ni kuanzia miaka 17 kupanda mpaka 50 wanafika hapa.
Okay.
Na wengine hawaoni aibu, sababu kuna ambao wanaona aibu wanapita, wanaogopa kuja kusema matatizo yao. Ila nimegundua watu baadhi wana elimu kuhusu hili.
Sababu hata kuna unakuta mzee mwanaume ana miaka 50 anakuja hapa, anakuja kuambia matatizo yake ya ndoa, anakuelezea, unamsaidia, anashukuru sana, anasema yani sikutegemea kama ungeweza kunisaidia we jinsi ulivyo na kitu ulichonipatia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo naona watu wanapata uelewa zaidi kuhusu umuhimu wa kupata msaada wa kisaikolojia.
Okay, sawa.
Kwa wamama, wa baba wengi, sema ishu kubwa ambazo nimezigundua wenye umri mkubwa ni ndoa.
Ni ndoa.
Au wa umri mdogo ni mambo ya shule.
Okay, sawa.
Ehe.
Haya, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante mama.